Chini ya uongozi wako zinafanyika katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa White House jijini Dodoma. Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ambao mmefika hapa na kata, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao mmefika hapa na jumuiya zake zote, Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Wazazi na UWT, ndugu mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Katibu Mkuu na mgeni wetu rasmi wa maonesho ya kuonesha historia ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mdahalo wa uongozi, awali ya yote ni kushukuru sana wewe kwa kuridhia kutenga muda wako na kuja kushiriki nasi kwa shughuli hii. Asante sana. Bila kupoteza muda, ni kuombe utufungulie maonesho yetu kwa ishara ya kukata utepe, na tutaomba utuongoze kupita katika wanasema vifaa ambavyo tunavionesha kwenye maonesho yetu leo. Tutaanza hapa nje ambapo kuna vyombo vya usafiri ambavyo vilitumika kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada, na maelezo yatatolewa kwako na kwa wageni ambao wameambatana na wewe. Na kisha baada ya hapo tutarudi ndani ambapo kuna ukumbi wa maonesho, napo maelezo ya ziada yatatolewa. Na baada ya hapo washiriki wote tukiwa tumemaliza zoezi hili, tutawaomba mkaribie juu kwenye ukumbi tayari kwa mdahalo wa uongozi.
Pole mwenezi wetu, mzee wetu, mzee Butiku, wageni waalikwa, hasa hasa wenye viti wa kamati za bunge mliofika hapa kwa niaba ya wabunge, wanachama wenzangu, na wakaribisheni sana hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Nianze kwa kuwapongeza wana CCM wote kwa namna walivyotekeleza mpango wetu wa kusherehekea miaka 44 ya kuzaliwa kwa CCM. Niwapongeze pia na kuwashukuru vyombo vya habari kwa namna walivyotangaza shughuli zote zilizofanyika nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Na sasa hivi tutakuwa wachache sana, wajumbe wengi wa kamati kuu na halmashauri kuu wako mikoani kwa mujibu wa ratiba, wengine wako Pemba. Ndugu Makongoro yuko Pemba kwa siku 3, anaendelea na ratiba yake. Kwa kweli, kwa ujumla nchi nzima tumejipanga kuweza kushirikisha wanachama na Watanzania katika kusherehekea siku hii muhimu sana kwa historia ya maendeleo ya kisiasa katika taifa letu. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu, ni chama cha Watanzania, ni chama cha Waafrika. Kimepata sifa hizo kutokana na vyama vya TANU na Afro Shirazi, vyama vya ukombozi katika Tanganyika na Zanzibar, vyama vilivyotupa muungano na baadaye kujivunja na kuunda chama imara, chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sherehe hizi sio sherehe za CCM peke yake, ni sherehe za Watanzania wote, ni sherehe za Waafrika wote. Kwa hiyo nawapongezeni sana, jipigieni makofi. Na kwa kuwa jana ndio ilikuwa hasa siku yenyewe, tarehe 5 mwezi wa pili, na ikawa siku ya kazi, tumeonelea leo siku ya Jumamosi tunaweza tukawapata hata watumishi wa umma ambao saa zote wanakuwa wanatekeleza ilani ya chama, ili nao tujumuike nao leo. Kwa hiyo leo ni tarehe 6, lakini tumeipanga kuwa sehemu ya kuzungumza na kujifunza kidogo historia ya chama chetu kupitia maonyesho ambayo tutayazindua, lakini pia kupitia mjadala ambao pia tutashirikishana. Na bahati nzuri shughuli hii inatangazwa mubashara na vyombo vya habari vya TBC na Channel 10. Bila shaka Watanzania wa hapa ndani na nje wanatufuatilia. Na wakaribisheni sana, asanteni sana.
Orodha ya manaibu katibu wakuu wa Zanzibar na Tanzania Bara na idadi kamili kutoka mwaka 1979 Wa Tanzania Bara ni manaibu katibu wakuu 10 ambao wamehudumu mpaka sasa. Ukianzia upande wa Zanzibar, ndugu Alan Heri, naibu mtendaji mkuu Zanzibar, yeye alihudumu mwaka 1979 mpaka 1982. Utajiuliza kwa nini huyu sasa ni naibu mtendaji mkuu Zanzibar au naibu mtendaji mkuu Tanzania Bara. Kwa miaka hiyo ilikuwa ni wanaitwa kwa nafasi zao ni watendaji wakuu, lakini mwaka 1981 katika mwongozo ulioandikwa ulifanya mabadiliko na kufanya hawa sasa wawe ni
Wale ambao wameandaa waweze kupokea, kama ni wanafunzi, kama ni wanachama, nadhani wengine hawajajua pia. Kwa hivyo nitangaze rasmi kwamba nimeyazindua, lakini yatahitimishwa mwisho wa mwezi huu kusudi Watanzania na wana CCM waweze kujua historia hii nzuri sana, kwa sababu tumepita pita sana hapa, lakini watu wakija taratibu watapata elimu kubwa sana kuhusu historia ya nchi yetu. Asante.
Asante sana ndugu Katibu Mkuu, ndugu Bashiru Ally. Nikuombe sasa uelekee katika eneo linalofuata wewe mwenyewe, alafu wageni wengine wote tupande ngazi kuingia katika ukumbi wetu wa White House, ukumbi wa Halmashauri Kuu ya Taifa, tayari kwa tukio la pili la mdahalo wa uongozi. Asante sana.